La kwanza, kila mtu anazungumza tujiandae kwa uchaguzi mwaka ujao. Swali langu kwa vijana wa Tanzania, kwa sheria ipi? Kwa wasimamizi wepi wa uchaguzi huo? Wale wale wa 2019 walioengua wagombea wetu wote nchi nzima, kwa sheria zile zile zilizotumika 2019 kuengua wagombea wetu wote. La pili, kila mmoja wetu anazungumza 2025. Je, mara ya mwisho wapiga kura wameandikishwa upya lini? Ninafahamu sheria inasema waandikishwe mara mbili katika mzunguko wa miaka 5. Imebaki miaka 2. Wataandikishwa lini? Kwa uhakika gani? La tatu, tutaenda kwenye huo uchaguzi kwa katiba ipi? Kwa sheria zipi za uchaguzi? Kwa wasimamizi gani wa uchaguzi? Wale wale wa 2020, tume ile ile ya 2020, katiba ile ile. Kama ni hivyo, tunategemea nini? La tatu, la nne, la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili nimelipata leo asubuhi. Nimeona kuna tweet inazunguka ya Yoweri Museveni, rais wa maisha wa Uganda, anampongeza mtoto wa mama anaitwa Abdul something or other, mtoto wa rais wetu, kwa kuongoza ujumbe wa Tanzania kwenda kufanya majadiliano juu ya ushirikiano kwenye masuala ya nishati kati ya Tanzania na Uganda. Nilikuwa sijui kama mama na mtoto anaitwa Abduli. Nimemjua kwa sababu ya hiyo tweet. Sijajua kama ana nafasi yoyote katika serikali ya nchi hii au katika chama chao. Anaongozaje ujumbe kwenda kujadili masuala ya ushirikiano wa nishati kati ya Tanzania na Uganda? In what capacity? Au ndio imeanza ile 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 tabia ile Mwinyi, mtoto Mwinyi mkubwa rais, mwana Mwinyi rais, na wanawinyi wengine wabunge. Kikwete, mama Kikwete mbunge, mwana Kikwete waziri. Na sasa mama rais, mwana ndio anafanya dili hizi. Nimemaliza Mheshimiwa Mwenyekiti, na washukuruni vijana, wapongezeni sana na sikukuu njema kwenu wote. Mungu awabariki.
Shukran makamu. Nilisema navunja itifaki. Kwa kawaida katibu mkuu wa chama hawezi kiitifaki kumkaribisha mwenyekiti wa BAVICHA kuzungumza, lakini leo kwa kuwa ni siku ya vijana, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa vijana Pambalu aweze kuzungumza kwa niaba yenu wote vijana. Mheshimiwa Pambalu, naomba vijana msimame kwa ajili ya